Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiha ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea darasa kitabu hichi cha Al-Adhkar wal-Muntakhaba min kalami Sayyid al-Abrar sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika masala ya mlango ya kutuliana salamu. Sema faslun, upambanuzi. Ittafaqa al-ulama'u ala annahu yustahabbu lil-'atisi an yaqula aqiba utasihi alhamdulillah. Wameafikiana maulama wanazuoni rahmatullah alaihim ala annahu yustahabu lil'atisi, kwamba inapendekezwa. Ile neno yustahabu maana inapendekezwa, ina maana pia ni sunna. An yaqula, kwa huyu jamaa anayekwenda chafya, an yaqula, napendekezwa kusema aqiba utasihi, baada ya kumaliza kwenda chafya kwake aseme alhamdulillah. Falau qala alhamdulillahi rabbil alamin kana ahsan, law alisema alhamdulillahi rabbil alamin inakuwa uzuri mno akisema hivyo, kwenda chafya alafu asema alhamdulillahi rabbil alamin, tutakuja kusikia fadhila zake. Walau qala alhamdulillahi ala kulli hal kana afdal, na pia leo angesema alhamdulillahi ala kulli hal inakuwa ni bora pia zaidi, bora zaidi. Naam. Qala al-Hafidh, amesema al-Hafidh ndani ya hadithi humu akitajwa al-Hafidh huwa anajulikana huyu, anajulikana Ibn Hajar al-Asqalani. Huyu ndio bwana wa hadithi, ndio mwenye sherehe ya Sahihi al-Bukhari inaitwa Fathul Bari, ndio pia ndio mwenye kitabu cha Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam. Ana vitabu vingi, lakini hivi vitabu ni maarufu kwa watu. Basi akitajwa al-Hafidh wamjue ndio bwana huyu Ibn Hajar al-Asqalani. Na katika fiqh akitajwa Ibn Hajar anajulikana Ibn Hajar al-Haytami, na kuna pia Ibn Hajar mwingine al-Haythami kwa tha, al-Haythami tena kwa ha, yule kwa he, Ibn Hajar kwa he ile yote al-Haytami, huyu al-Haythami. Tayib, basi amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, wala asla lima'tila min istikmali al-Fatihati wa uludulu an alhamdulillah ila at-tashahhud. Hakuna asili. Kuna watu wanakwenda chafya alafu asema alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim, suratul Fatiha yote anakwenda nayo. Watu kwa kuongeza vitu bwana, sikia raha wenyewe. Fahamu, anasema ina asili bwana, haikuja kwenye hadithi ya Mtume sallam. Fahamu, anasema wala aslu limatila, hakuna asili kwa kile kilichozoewa min istikmali al-Fatiha, kukamilisha Fatiha, waluduli anilhamdu ila tashahhud, na kupomoka pia kutoka kwenye alhamdu mpaka kwenda kwenye atashahud. Anasema alhamdulillah pia sijui nakwenda mpaka wacha alhamdu, sijui kwenda mpaka kwenye tashahud, au kutoka alhamdu akamaliza kisha kafika pia kutoa tahiyat, ashhadu an la ilaha illa Allah, sijui au takdimu au kutanguliza ala alhamdu au juu ya alhamdu hiyo tashahud. Fa kullu dhalika makruhun, yote haya mambo ni karaha. Inaonyesha mambo yameshikiwa, ndio maana wanazuoni wanazungumza na watu hutia vitu vya ajabu ajabu ndani ya dini. Sasa aliposema falau qala alhamdulillahi rabbil alamin kana ahsan, qala al-musannif fi sharh Muslim, Imam Nawawi rahimahullah katika sharh Muslim yake kaita sherehe Sahih Muslim, Imam Nawawi huyu anaitwa Sheikh al-Madhhabi, Sahih Muslim kaitia sherehe. Na kuna mwanachuoni mwingine pia wa Ibn Yaman, mwanachuoni kaitia sherehe Sahih Muslim. Lakini huyu bwana huyu alikuwa ana kitu na Imam Nawawi. Unajua watu kwa kuonana uhasidi, wauza samaki wanaonana uhasidi, washole wanaonana uhasidi, umefahamu? Wauza pweza kikaliana hapo hapo pia watafanyana uhasidi.
Basi na baadhi ya watu wenye elimu pia wana uhasidi kwa kweli, wanafanya na uhasidi. Kwa nini huyu ana kabuli namna hivi? Kwa nini huyu anaheshimiwa sana? Kwa nini huyu hivi? Kwa nini huyu mbona anatunga vitabu sana huyu? Mbona huyu anasomesha muda mwingi, anakaa kitabu anasomesha tu. Na wengine wana elimu pengine hawana taufiki ya kufanya hivyo, sawa kwa kukusudia au si kwa kukusudia. Sasa huyu mwanachuoni huyu akawa anamtia mdomoni sana Imam Nawawi, huyu mwanachuoni wa Ibn, nimesahau jina lake, mwanachuoni mkubwa mpaka itia Sahihi Muslim sherehe, mwanachuoni mkubwa. Kwa vile alikuwa na desturi ya kumtia midomoni Imam Nawawi, siku alokufa huyu bwana huyu pale kwenye maksala yake pale alipooshwa pale alala na alikufa, akapita paka pale akanyakua ule ulimi wake, mfano amechukua ulimi wake huyo mpaka kenda zake. Hii hatari ya kuwazungumza wanazuoni, kuwatatia midomoni, wazungumza kwa ubaya. Tena mbali akina mimi na wewe hatuna elimu, alafu mkamate mtu kama ana elimu juu kwa unamzungumza, hatari, unatafuta suul khatima, yaani unatafuta mwisho mbaya, hatari kwa kweli. Kwa hivyo Imam Nawawi huyu anasema, qala al-musannif, amesema Imam Nawawi rahimahullah fi sharh Muslim wa sharh Muslim naqlan an Ibn Jarir, naye kapokea pia kutoka huyu Ibn Jarir, na mapokezo yanatokana kwa Ibn Jarir, maana naqlan an Ibn Jarir rahmatullah alayhima, innahu mukhayyarun baina hadhihi siyaghi thalathi, mtu amekhiarishwa katika matamko haya matatu, baina kusema alhamdulillah na alhamdulillahi rabbil alamin na alhamdulillahi ala kulli hal. Umekhiarishwa sema tamko utakalo katika haya matatu. Naam. Thumma qala, kisha amesema Imam Nawawi rahimahullah, wa hadha huwa sahihu wa ma dhakarahu huna min anna alhamdulillahi rabbil alamin ahsanu naqla Ibn al-Battal. Na haya ndiyo yaliokuwa sahihi, kauli sahihi kwamba mtu ana khiari kuchagua atakalo katika matamko haya matatu. Wa ma dhakara huna, na yale aliyotaja hapa, min anna alhamdulillahi rabbil alamin, basi anaendelea mwisho ile kusema alhamdulillahi rabbil alamin ahsan, kwamba ni ahsani nzuri zaidi. Nuqila au naqala Ibn Battal, amepokea huyu rahimahullah Ibn Battal ikhtiyara alqawli bihi, kwamba kuna ikhtiyari ya qawli bihi, kwa hiyo an taifa, kutoka kwa taifa hii kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Wa yashhadu lahu, na inatolewa shahidi hilo, annahu warada au yashhadu, anatolewa shahidi annahu warada, kwamba hakika imekuja hiyo kadhalika vile vile inda Tabarani wal Hakim wal Baihaqi rahmatullah alayhim, wapokeza hadithi hao wanazuoni wakubwa maimamu. An Ibn Mas'ud, inatokana na sahaba mtukufu Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, wa inda Ahmad, na kwa Imam Ahmad wa Abi Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wal Hakim wal Baihaqi rahmatullah alayhim, pia hao wana mapokezi. An Salim ibn Ubaidi al-Ashja'i radhiallahu anhu, wa inda Tabarani, kwa Imam Tabarani aidan vile vile rahimahullah, min hadith Ibn Abbas, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, hadithi ina mapokezi mengi. Inasema nini? Man atasa, maneno Mtume hayo sallallahu alaihi wasallam, man atasa, aliyekwenda chafya, faqala, akasema alhamdulillah, akasema alhamdulillah tu basi, qalat almalaikatu rabbil alamin. Iko wewe umeona kwamba kumaliza rabbil alamin wanaimalizia wao malaika. Wanakwenda chafya akasema alhamdulillah, malaika wanamalizia rabbil alamin. Fa idha qala rabbil alamin, jamaa alikwenda chafya akasema alhamdulillah rabbil alamin, qalat almalaika, malaika nao husema rahimakallah, Mwenyezi Mungu akurahamu. Kwa hivyo ukienda chafya uzuri useme kwa mujibu wa hizi riwaya ilipopokewa hii na wengi hawa kama tulivyotaja kwamba uzuri useme alhamdulillah rabbil alamin, malaika watakufanya tashmit, watakutakia rehema wewe, watasema rahimakallah, na malaika dua yao kabuli inapita tu. Kama ashara ilayhi fi al-jami' as-saghiri, kama alivyoashiria katika jami' as-saghiri. Naam, na hiyo kuhusu alhamdulillah ala kulli hal pia ina mapokezi na wengi waliopokea ndani. Tayeb. Rawaina, tumepokea Fi sunan Abi Daud, katika sunna ya al-Imam Abi Daud wa ghairi, na wengineo rahimahumullah, bi isnadi sahihin, kwa isnadi iliyo sahihi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inatokana Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amradhi, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema idha atasa ahadukum, atakapokwenda chafya mmoja wenu, faliyaqul, na aseme, atakayepiga chafya mmoja wenu, akipiga chafya mmoja wenu, faliyaqul, basi na aseme alhamdulillah ala kulli hal, kinamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, au kila sifa njema zimemstakia Mwenyezi Mungu kwa kila hali, kwa hali zote zilizokuwa nazo. Waliyaqul akhuhu au sahibuhu, na aseme ndugu yake aliyoko pale au sahibu yake, yarhamuka Allah, Mwenyezi Mungu akurahamu wewe. Wayaqulu huwa, na yule aliyekwenda chafya akisha kumsikia mwenzio amemtakia rehema, amrudishie na amwambie yahdikumullahu wa yuslihu balakum, awaongoe nyinyi Mwenyezi Mungu. Maana adumishe ndani ya uongofu, ikiwa wewe ni Muislamu akudumishe ndani ya uongofu. Wa yuslihu balakum, na akutengenezee jambo lako. Ingawa imekuja kwa jambo utakuta ni wengi, yote ndio ilivyokuja dua, kutengenezee jambo lako. Pia warawaina, pia tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha Imam Tirmidhi rahimahullah, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, anna rajulan, hakika mtu atasa ila jambihi, alikwenda chafya ubavuni kwake jamaa, faqala alhamdulillah wasalamu ala rasulillahi. Sikia vitu hivyo, kwenda chafya akasema alhamdulillah, kila sifa njema zimemstakia Mwenyezi Mungu, wasalamu ala rasulillahi, na amani imshukie mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqala Ibn Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar akasema, wa ana aqulu, na mimi pia nasema alhamdulillah wasalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Walaysa hakadha allamana rasulullah sallam, lakini haikuwa hivi kwamba ametufundisha sisi mtume wa Mwenyezi Mungu sallam tukienda chafya. Na mimi pia nasema alhamdulillah wasalamu ala rasulillahi sallam, na mimi nasema nunao uliosema wewe ulikwenda chafya hivi sasa. Kisha lakini akasema allamana, anasema allamana, ametufundisha sisi an naqula, kusema hivi alhamdulillah ala kulli hal, bas alhamdulillah ala kulli hal. Qultu, mimi nimesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, wastahabu, na inapendekezwa likulli man samiahu, kwa kila aliyesikia, aliyomsikia alikwenda chafya kisha akamhimidi Mwenyezi Mungu, an yaqula lahu, nasuniwa aseme naye kumwambia yule aliyekwenda aliyepiga chafya, yarhamukallah, akurehemu wewe Mwenyezi Mungu, au yarhamukumullah kwa jamu, maana akurehemu ni nyinyi Mwenyezi Mungu, yote ndio huyo aliyekwenda chafya mtu mmoja tu, au rahimakumullah, zote hizo akurehemu ni nyinyi Mwenyezi Mungu. Ni dua imekuja kwa madhi, lakini ni dua imekuja habari, lakini insha'i. Wastahabu, na inapendekezwa lil'atisi, kwa mwenye kwenda chafya, yule aliyepiga chafya, baada dhalika, baada hapo, an yaqula, na yeye kusema yahdikumullahu wa yuslihu balakum, awaongoe nyinyi Mwenyezi Mungu na atengenezee nyinyi jambo lenu, au yaghfirullahu lana wa lakum, au aseme hivi atusamehe sisi Mwenyezi Mungu na nyinyi. Baada ya kukutakia rehema yule mtu, wewe ulimhimidi Mwenyezi Mungu kisha akakutakia rehema na wewe utammalizia hivi, ima utamwambia yahdikumullahu wa yuslihu balakum, au utamwambia yaghfirullahu lana wa lakum, atusamehe Mwenyezi Mungu sisi na nyinyi. Kwa hivyo ndani hadithi hii Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma alimsikia mtu bavuni kwake anasema maneno haya, alhamdulillah wa salamu ala rasulillah. Akamwambia tena mimi nasema maneno kama alhamdulillah wa salamu ala rasulillah, lakini sivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akila chafu afanye hivyo, aseme hivyo. Kisha akamwambia ametufundisha tuseme alhamdulillah ala kulli hal. Na hapa ndo mahali shahid, mtu aseme hivyo alhamdulillah ala kulli hal, miongoni mwa riwaya zilizopokewa. Halafu huyu Sayyidina Abdullah bin Umar huyu wanasema wanazoni ashaddu nasi limutabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio mkali au mkubwa mno wa watu katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli na vitendo, huyu bwana huyu. Kwa hivyo alikuwa hajakubali hii kumuona mtu katia kitu ambacho Mtume sivyo katika mafundisho yake, sallallahu alaihi wasallam. Na mtume na huyu bwana huyu Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, huyu akionekana akipita katika njia za Madina na ngamia wake, basi kuna sehemu kapita Mtume sallam, mara kashuka hivi Mtume sallam, na yeye akifika sehemu hiyo na yeye anashuka. Alishukia nini Mtume, kafanya nini, yeye hajamhusu. Yeye mtaka kumfuata Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Kapita pahala ngamia sio kamgeuza hivi, maadamu amemwona Mtume kafanya vile, na yeye anamwiga anafanya, anageuza ngamia. Huyu namna alivyokuwa ni mkali wa kumfuata Mtume sana. Ndio juzi hapa tumeambizana kwenye sala alfajiri, kwenye Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, somo hizi baada ya sala alfajiri na baada sala magharibi mara 7. Sasa mwisho tena watu umalizia wakatia chumvi chumvi tena. Ukimaliza Allahumma ajirna minan nari salimin. Hivyo nikamwambia si mbaya maneno haya kusema, si vibaya. Allahumma ajirna minan nar ndio ilipokuja ndani wa, lakini minan alafu salimin haikuja. Kwa hivyo kwa haikuja, msikiti huu unajulikana kuna kumetoka elimu, ingawa sasa hivi ndio kushakupa humu ndani kumetoka elimu. Kwa hivyo kuna vitu tumevikuta toka tumevisikia hatuvifahamu mpaka tumeviona ndani ya vitabu, hatukuona pale maandiko salimin. Kwa hiyo yule anayeongeza salimin hatumzuii, lakini asitudhihirishie tu kiasi wakaja watu wengine wakatusikia wakatuiga, wakatoa ushahidi msikiti gofu inasomwa hivi, wakatuchanganya na sisi katika watu ambao vitu ambavyo havikuja ndani ya sheria. Lakini si vibaya kusema. Msikia hapa Sayyidina Abdullah bin Umar alivyomwambia jamaa, ambaye hata mimi nasema alhamdulillah wasalamu ala rasulillah, lakini sivyo alivyotufundisha Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na sisi hapa hiyo Allahumma ajirna minan nar ndio tunaposoma tena ile salimin, ile soma peke yako kwa siri, usitoe sauti ukababisha watu wengine wakaona kwamba haya ndio yaliyopokewa na ndivyo yalipokuja. Naona mama, ndio Uislamu. Unamwambia mtu kupe afahamu tu. Sasa akiona nafsi yake haikubali hata kuendelea nayo, ataendelea nayo, lakini kwa siri. Asitoe sauti akababisha watu, watakuona hii ndio ilivyokuja ndani ya sheria. Tunafahamiana? Akimwambia mtu amtolee na dalili hoja kama basi itakuwa hakuna tabu. Unakuambia bwana sisi hatutaki bwana, msikiti wetu hakuna mpango huo, utakosana. Anamwambia taratibu billati hiya ahsan. Kwa hiyo hadithi hii inatufahamisha katika jumla ya himdi zinazotakiwa kumhimidi Mwenyezi Mungu baada ya kwenda chafya, kuna kusema alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah ala kulli hal. Ukimsikia mtu anasema usije kuona mambo mapya, jua yapo mapokezi yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio kigezo chetu kwa kumfuata ni yeye. Tayib, warawaina, na tumepokea fi Muwatta Malik, inatokana na Muwatta Malik, kitabu cha Imam Malik bin Anas, Imamu Daril Hijra, Imamu al-Madhhab radiyallahu anhu wardahu wa rahimahu wa nafa'ana bih, anhu, kutoka kwake, an-Nafi, na yeye kapokea kutoka kwa Nafi rahimahullah, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi, annahu qala, hakika amesema, idha atwasa ahadukum, atakapopiga chafya mmoja wenu, faqila lahu, pakasema kuambua yeye, yarhamukallah, akurahamu wewe Mwenyezi Mungu. Yakulu, naye atasema, yarhamuna Allahu wa iyyakum, aturehemu Mwenyezi Mungu sisi na nyinyi. Wa yaghfiru Allahu lana wa lakum, naye pia atasema, ataendelea kusema atusamee Mwenyezi Mungu sisi na nyinyi. Yeye amekwenda chafya akasema alhamdulillah. Maana hatuambiwa alhamdulillah mpaka naye amesema alhamdulillah, kama riwaya zilizopita nyuma. Sasa akiambiwa arhamukallah, naye atasema yarhamuna Allahu wa iyyakum, atasema hivyo naye atarudia aturahamu Mwenyezi Mungu sisi na nyinyi. Kisha yaghfirullahu lana wa lakum, atughufurie dhambi zetu sisi na nyinyi. Wa kullu hadhi sunnatun, na zote hizi ni sunna, laysa fi shay'in wajib, si wajibu, zote ni sunna. Na pia utapata mafundisho wakati unaomba dua, kwanza jitangulize wewe kujiombea, kisha uombee na wenzako. Ona dua ya Mtume inapotufundisha sallallahu alaihi wasallam, Allahumma afina watufbina wahfadhna wal muslimin. Kaanza kwake na watu wake Mtume, Allahumma afina watufbina wahfadhna wal muslimin. Kisha Allahumma kfina, ewe Mwenyezi Mungu tuepushe sisi Sharra masaibi dunya, Allahumma kfina wa iyyahum, tuepushie sisi na wao hao Waislamu. Sharra masaibi dunya dini, shari ya misiba ya dini na kidunia. Naam. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati muslimin. Kwa hivyo ukitaka kuomba dua, jitangulize wewe kwanza dua, kisha dua. Na Qurani pia inatuambia hivyo, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sisi kwanza kisha tena wengine. Tupo eh? Naam. Wa kullu hadhihi sunnah, wa kullu hadha sunnah, yote haya ni sunna, laysa fi shay'un wajibun, hakuna kitu cha wajibu. Zote hizi. Mtu kwenda chafu akasema alhamdulillah ni sunna, yule kumfanyia tashmiti kwa kumwambia rahmakallah sunna, na yule kumrushia kumwambia huyu yahdikumullah wa lakum, zote ni sunna hizi. Qala ashabuna, wamesema ashabu Shafi rahmatullah alayhim, watashmitu, na hii tashmiti kitu gani? Wa huwa qawluhu, ni neno lake mtu, yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurahamu. Sunnatun ala kifaya, hii ni sunna kwa njia ya kifaya, yani kwa njia kutoshelezeana. Maana kama kuna kundi la watu hapo, akisema mmoja kawatosheleza wenziwe na atapata thawabu yeye tu, wale hawatopata thawabu wala dhambi wala itakuwa karaha kwao kunyamaza, kwa sababu huyu mmoja kisha mjibu huyu. Ndio maana kifaya eh? Wa huwa qawlu yarhamukallah, sunnatu ala kifaya ni sunna ya kutoshelezeana. Lakini anasema wa waqa'a libn al-Jazari, imetoka kwa huyu Ibn al-Jazari rahimahullah fi Miftahi al-Hisni, kitabu cha Miftahu al-Hisni, anna tashmit al-atisi, kwamba kumtakia rehema ala kwenda chafya, sunnatu ainin, ni sunna kila mmoja juu yake. Kama kuna fardhu aini, fardhu aini swala hizi za swala tano hizi ni fardhu aini, maana ni lazima kwa kila mtu. Hakuna mambo kutoshelezana kwamba kiswali jamaa fulani wengine wao hakuna mushkili kwa kwamba swali, watu wote wasali. Basi na hii aliyekwenda chafya ni sunnatu aini, kila mmoja tukimsikia anakwenda chafya, kila mmoja wa sisi amwambie rahimakallah. Ndio maana sunnatu aini eh. Anasema katasmiyati ala al-akli, kama bismillah pia katika kula, kwamba kila mmoja abia bismillah, lakini katika watu wakila pamoja pale kwenye sinia, akisema moja tu bismillah imetosheleza. Fahamu? Bismillah toka anza kula basi. Lakini uzuri kila mmoja aseme bismillah. Tupo. Lakini waqad itaradahu Ibn Hajari, Sheikh Ibn Hajari amepingana nayo, ambia bi annahu khalafa madhhaba Imami Shafi'i fi al-masalatayn, amekhtalifiana na Imam Shafi'i, imamu wake Imam Shafi'i. Huyu Ibn Jazari ni katika madhhabu ya Imam Shafi'i. Sasa Sheikh Ibn Hajari Al-Haytami ambaye wewe ameambia huyu kakhalifiana na imamu wake katika masala mawili, ay yakunu tashmitu wa tasmiyatu ala al-akili sunnatai ainin. Anasema hii atashmit wa tasmiya, hii kumtakia rehma ala kwenda chafya na kusema bismillah ala al-akli jua kula, hizi ni sunna mbili, sunnatai aini, sunna ambayo kila mtu anatakiwa ailete, hakuna badala kwamba akisema mwingine basi katosheleza wenziwe. Faqad saraha an-Nawawi, na ameweka wazi al-Imam Nawawi fi sharh Muslim, katika sharh Muslim, bi annahuma sunnatani ala al-kifaya, kwamba hizi ni sunna mbili juu ya kutoshelezeana. Unaona Imam Nawawi anasema hivyo, idha ata bihima al-ba'd saqata al-talabu 'anil baqina, wakileta baadhi yao imepomoka talab kwa wale wengine waliotakiwa, kwamba hawatotakiwa na nyinyi semeni bismillah, wakati kishatokea mmoja katika hao akasema bismillah. Wa in kana al-afdalu al-ityanu bihima min al-akilina al-hadirin, japo kwamba ile bora ni kuleta kwa vitu vilivyo mafahamu bismillahir rahmanir rahim, na hiyo atashmid min al-akilina, katika wale kwa wenye kula, al-hadirin walikuwa hadhir bwana hudhuri. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajua. Kwa hivyo masala ni hivyo kwamba mtu anatakiwa aseme bismillah wakati wa kula, lakini leo kasema mtu mmoja katika sinia moja mnakula bismillah, na mkala mwingine hakusema bismillah, Tosha bismillah yake yule jamaa anasema. Tuko na katika hii chafya pia akasema mtu alhamdulillah, mko wengi hapo, mmoja akamwambia yarhamukallah, tosha. Imepomoka talab kwa hao wengine kusema mwambie rahimakallah, au talab katika wanaokula wengine wasema bismillah, kwa vile kisha tangulia mmoja kusema bismillah. Tuko jamani? Naam. Law qala ba'dhu alhadirina, law walisema baadhi walikuwa hadhiri pale, ajza anhum, takuwa amewatosheleza jamaa kenda chafya, alhamdulillah. Katika sisi hapa akasema mmoja tu wawili wakamjibu yarhamukallah, sisi wote tulibakia wametutosheleza wale mwambie huyo yarhamukallah. Sawa? Maneno haya. Walakin, lakini al-afdal, ilo kwa bora, an yaqula, kumwambia yule kwenda chafya, kullu wahid minhum, kila mmoja katika sisi tuliokuwa hapa tumwambie yarhamukallah. Kwa sababu gani? Li dhahiri qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi sahih, kwa ile kauli kwa dhahiri ile kwa dhahiri katika neno lake Mtume sallam katika hadithi ile kwa sahihi, alladhi qaddamnahu, ambayo tumetanguliza, kana haqqan ala kulli muslimin, imekuwa haki imethibiti kwa kila aliye Muislamu, samiahu, alimsikia yule kwenda chafya huyu, an yaqula lahu, kusema kumwambia yeye yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurahamu wewe. Imekuwa haki kila mmoja wetu amwambie, asijibweteke mtu akasema ah, basi sema sema nawe utaki thawabu na thawabu bwana, thawabu ni kitu bora. Hadha alladhi dhakarnahu, haya ambayo tumeyataja. Imam Nawawi rahimahullah anasema min istihbabi tashmiti, katika kupendekeza kumwambia yarhamukallah yule alikwenda chafya, huwa madhhabuna, ndio madhhabi yetu katika mwendo wa Imam Shafi'i radhiyallahu anhu wallahu. Wakhtalafa ashabu Maliki fi wujubi. Sasa nikaingia katika madhhabu Imam Malik. Imam Nawawi anasema wamekhtalifiana ashabu Imam Malik rahmatullah alayhim fi wujubi, katika wajibu wake kwamba hii tashmiti kumwambia yarhamukallah ndani ya madhhabu Imam Malik, ashabu Malik wanasema, wengine wanasema ni wajibu kumwambia yarhamukallah. Faqala al-Qadhi Abdul Wahhab, ndio katika madhhabu Imam Malik rahimahullah, amesema huwa sunnatun, sema ni sunna hii, wajuzio, na inatosheleza tashmitu wahidin, mtu mmoja tu kusema yarhamukallah min aljamaati, katika jamaa, kama madhhabina, kama madhhabi yetu Imam Shafi. Hawa ndani ya madhhab huyo Abdu, huyo al-Qadhi, huyo Abdul nani, Abdul Wahhab anasema inatosha tu kenda chafu ya mtu mmoja, na kuna watu wengi pale, mmoja katika wale wengi akamwambia yarhamukallah, inatosheleza. Ndio anasema kama madhhabi na Imam Nawawi anasema kama madhhabi yetu Imam Shafi nakubali hivyo, lakini anasema waqala Ibn Muzayyin, kasema huyu Ibn Muzayyin rahimahullah, yalzamu kullu wahid minhum, inamlazimu kila mmoja katika wale waliomsikia aliyosema alhamdulillah, na wao wamwambie yarhamukallah. Haya ndio khilafu inapatikana kwetu sisi, kwetu si lazima. Wakhtarahu Ibn al-Arabi al-Maliki, pia kakhtaribu Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah. Mwenyezi Mungu arhamu wote. Tufikie hapo. Kesho inshallah taala tutakuja kwenye faslu idha lam yahmadil atisu, yule aliyekwenda chafya hakumhimidi Mwenyezi Mungu, kwenda chafya kimya, katulia, kaa paka pia chafya, alafu akatulia kimya. La yushmatu lilhadith almutaqaddim, hatotakiwa rehma, hatorehemewa, akaambiwa yarhamuka Allah kwa hadithi iliyotangulia nyuma tumetuambia. Aqalu alhamdi watashmit, na uchache hiyo tutakuja kuondokea nayo kesho inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.